Nimwagize katibu mkuu wa Wizara ya Viwanda na Biashara Dr. Ashiri, sasa maonyesho haya, tuna maonyesho ya Sabasaba International Trade Fair, tuna maonyesho ya viwanda chini ya CTI, tuna maonyesho ya madini yanafanyikia kule Geita, nikiwa waziri wa viwanda na biashara, na kuagiza katibu mkuu wa Wizara ya Viwanda na Biashara kuanzia sasa maonyesho haya ya viwanda, biashara na uwekezaji yawe maonyesho ya kitaifa, yasimamiwe na Wizara ya Viwanda na kushirikiana na Mkoa wa Pwani. Na maonyesho haya kila mwaka tunataka yafanyike ndani ya Mkoa wa Pwani. Lazima tusonge mbele katika upande wa maendeleo. Ndugu zangu, naomba niwaambie, kaeni chini viongozi wangu. Watu wakifanya vizuri lazima wawasifie. Wazalamu wanasema lugha moja, kanoga afile. Watu hawasifiwi mpaka siku mtu amefariki. Unapeleka mashada ya maua, unaimba nyimbo nyingi, mtu amekufa hasikii. Wasifieni watu wakiwa hai, wasikie mkuu wa mkoa wa Pwani na viongozi wako mnafanya vizuri.
Wetu unaongoza kwa viwanda na uwekezaji. Mpaka sasa tuna viwanda 1533, viwanda 124 ni viwanda vikubwa, 120 ni viwanda vya kati, vilivyobaki ni vidogo na vidogo zaidi. Mheshimiwa Waziri, kwa kipindi ambacho Mheshimiwa Rais ameingia madarakani mpaka sasa, mkoa wetu umeshuhudia uanzishwaji na uwepo wa viwanda vipya vikubwa 78 ambayo ni takriban asilimia 62 au 63. Ni kazi kubwa na ni uwekezaji mkubwa. Tunafahamu Mheshimiwa Rais ametusaidia kuhakikisha tunapata nishati. Mheshimiwa Waziri, wakati mpaka mwaka jana tulikuwa tunapata megawatts 118, na kuanzia mwaka jana wastani wa 118 tumeanza kupata megawatts 140, takriban ongezeko la asilimia 19 mpaka sasa. Mwezi wa 12 mwaka jana tulienda mpaka tukawa tunapata megawatts 70. Tulikuwa kidogo tuna changamoto. Wawekezaji wetu walikuwa wakizalisha kwa siku, wanapewa siku 3 au 4 kwa wiki kutokana na mgao wa umeme. Lakini sasa Mheshimiwa Waziri, hatuna changamoto hiyo. Utaona kwamba tumeenda vizuri. Na sasa Mheshimiwa Waziri, kama tunavyoongea, nimshukuru sana Mheshimiwa Rais pamoja na watendaji wanaomsaidia majukumu hasa kwenye eneo hili Wizara ya Nishati, Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu, Mheshimiwa Dr. Biteko na wengine. Juzi tulikuwa Dodoma kuzindua kuweka jiwe la msingi la kupeleka MVA MV 400 na KV 400 pale Dodoma. Lakini nilipata habari njema Mheshimiwa Waziri, tayari kuna upanuzi wa kituo chetu cha Chalinze kinachotarajiwa kuzalisha megawatts 2115 kutoka Bwawa la Nyerere. Inajengwa laini mpya ya KVA 400 itakao kwenda Bagamoyo na KVA 120 itakao kwenda kituo chetu cha Kinyerezi. Lakini pale Mbagala tayari TANESCO wameleta transformer ya MVA 120. Maana yake mkoa huu hautakuwa na shida tena ya uzalishaji wa umeme. Mheshimiwa Waziri, kwa takwimu za wenzetu wa kituo cha uwekezaji, ongezeko la viwanda inategemewa kwa mwaka huu kuwa takriban asilimia 30, na sisi tunaamini kwenye mkoa wetu Mheshimiwa Waziri, tutakapopata hizi nishati, tukapata barabara za kutosha, tukapata maji ya kutosha, ongezeko kwa mkoa wetu tunaweza kuongeza viwanda kwa maana ya idadi vipya asilimia 30, lakini kuna viwanda vile vilivyopo kuongeza another line of production, wingi wa uzalishaji vitaongezeka, kwa hiyo ukubwa wa viwanda utaongezeka. Nimshukuru sana Waziri wa Maji ndugu yangu Aweso, nimshukuru sana sana Waziri wa Ujenzi Mheshimiwa Ulega na Waziri wa TAMISEMI Mheshimiwa Mchengerwa wanaoshughulikia mambo ya barabara. Wametuahidi kwamba maeneo yote ya viwanda tutapata barabara ambazo itakuwa ni rahisi kufikika. Na tunafahamu, niwashukuru sana wadhamini wetu wa King Lion, kila wakati wanatudhamini kwa kiwango kikubwa sana. Wana shida ya barabara hawakusema, lakini Mheshimiwa Waziri tumeshafanya wenzetu wa TARURA, tutaanza hivi karibuni kuwatengenezea barabara yao takriban kilomita 2.5 kutoka barabara kuu, kwa sababu wamefanya uwekezaji mkubwa sana. Ombi letu Mheshimiwa Waziri, serikali ina mipango mizuri, tunategemea tupate gesi. Wenzetu wa TPDC Wanajenga pale kituo kikubwa Ubungo, na mpango ni kuleta gesi huku kwa magari. Mheshimiwa Waziri, sisi tuna uchumi mkubwa, tuna fursa kubwa, tujenge bomba. Gharama utakazojenga zitarudi haraka na wenzetu katika maeneo mengine watanufaika. Maeneo ya uwekezaji yapo, tuna kongani na za biashara, maeneo ya biashara karibu 27.